Bado tuko hapa msibani na uzuri nimekutana na mmoja kati ya watangazaji mashuhuri na wakongwe kwenye game hii ya utangazaji hapa nchini Tanzania kutoka Magic FM na Channel 10. Kakaangu, kwanza heshima yako.
E bwana, poa sana.
Kwa mtu ambaye anakutazama kwa siku ya kwanza anatamani pia mwingine kukufahamu jina lako moja kwa moja.
Mimi naitwa Allen Peter Kasiga, wengi wao walizoea kuniita Siga One.
Siga One kama Siga One. Poleni sana kwa msiba.
E bwana, tunashukuru tumepoa na bado tunajaribu kufanya taratibu za kumhifadhi mwenzetu.
SUNDAY alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji wenzenu pale Magic FM na Channel 10. Hebu tuambie jinsi ambavyo ulipata taarifa yake ya kifo, lakini unaweza kutuambia pia mara yako ya mwisho kuzungumza naye.
SUNDAY bwana, Jumapili, niseme Christmas. Christmas tulikuwa pamoja, ni siku ambayo alipata mauti, lakini kuna masaa fulani sikuwa naye. Sasa hapo ndo alipoanguka akawaishwa hospitali, ndo ikapelekea mauti yake. Lakini nilikuwa naye siku za kati kwa sababu alikuwa jirani yangu pia. Tunapokana tulikuwa tuna hang out sehemu moja, kama sehemu ambayo alipatia hayo madhila yalipomkuta, ni sehemu ambayo Bushman watu wanakaa kupoteza muda, unajua tena weekend na nini.
Na alikuwa kwenye hali gani kipindi ambacho ulikuwa naye kabla ya muda mchache kupoteana?
Siku zote alikuwa ni yuko vizuri. Hata mimi nilishtuka baada ya kuambiwa pressure ilipanda akaanguka, manake siku zote yuko safi, sije kumsikia akilalamika maumivu yoyote katika mwili wake. Yaani alikuwa yuko vizuri.
Na mkiwa kazini enzi za uhai wake, SUNDAY alikuwa ni mfanyakazi wa namna gani unapomuona jinsi anavyoingia kwenye vipindi, ana perform kwenye show zake na vitu kama hivyo? Kasiga.
SUNDAY bwana, nashindwa kumuelezea sana kwa sababu SUNDAY ni kama mwalimu wangu, kwa sababu SUNDAY mimi kanipokea kazini mwaka 2002 ile 2003 naingia ofisini, alinipokea vizuri kabisa. Alikuwa ni mtu ambaye yuko humble, mtu ambaye muda wote ana furaha, hana chuki na mtu, haweki kitu rohoni, umemuudhi atakwambia ukweli, baada ya hapo maisha yataendelea. Lakini baadaye aliondoka ofisini kwetu akaenda ITV. Pia alifanya ITV, lakini akatoka ITV akarudi tena Africa Media Group. Tukaendelea naye na kazi mpaka hapo mauti yalipomkuta.
Ni kitu gani ambacho kitakuacha kuwa ni alama kubwa kwa rafiki yako huyu na mfanyakazi mwenzio aliyefanya kwa muda mrefu pale, na umesema kwamba alikupokea kipindi ambacho unakuja Magic FM pale?
Mengi nitayakumbuka kwa sababu kitu kimoja, mimi naye tunakaa sehemu moja. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana jioni. Kwa hiyo nitakuwa mkiwa sana kwa sababu ni mtu ambaye tukitoka ofisini tunapigana, bwana uko wapi Siga? Niko sehemu fulani, bwana njoo hapa Bushman, kaa tupoteze muda kidogo. Yaani maisha yalikuwa yako hivyo. Akiwa na shida yoyote ananipigia, nikiwa na shida na mimi nampigia kwa mawazo na nini ili maisha yaweze kuendelea. Unajua maisha yetu tena vijana.
Alikuwa ni kiungo wa namna gani mkiwa kazini?
Alikuwa mshauri kwa kitu ambacho ukifahamu unamuuliza, lakini pia kama mimi alinipokea kazini, kuna kitu hakifahamu, unajua teknolojia kubwa, ananifuata, bwana Kasiga, hapa tunafanyeje? Hapa tunafanya hiki na hiki na hiki. Alikuwa sio mvivu wa kuuliza. Unajua mtu mwingine anajiona ni senior, kukuuliza wewe ambaye alikupokea kazini na kwa ngumu, lakini yeye alikuwa hayuko hivyo.
Na ulipopata taarifa sasa kwamba SUNDAY ameanguka, Siga One, na wewe ni mtu wake wa karibu kabisa, tukio la kwanza ulilifanya nini?
Tukio la kwanza, kwa sababu hapa ninavyokuambia, kwanza sijalala, yaani siku nzima sijalala na nimeamkia ofisini. Kwa hiyo toka majuzi nilikuwa najisikia vibaya, yaani hali yangu kiafya haikwenda vizuri. Lakini baada ya kupata hii taarifa ya msiba, mpaka sasa najiona niko vizuri. Yaani ina maana kuna vitu vilikuwa vinanisumbua sana, yaani kama kuna jambo linakuja. Na nilikuwa namuombea. Na kitu kingine ambacho nakikumbuka, SUNDAY ni mtu wa burudani. Lakini akiingia ofisini kwa imani ya dini yake, ni Mkristo, lazima apige ishara msalaba ndio anaingia ofisini. Alikuwa anamjua Mungu.
Neno lako kwa mashabiki, neno lako kwa urafiki wenu ambao ulidumu kwa muda mrefu na mlikuwa mkikutana mara kwa mara baada ya kazi, mkakaa sehemu moja, mkapata kinywaji kidogo, mkafurahi, mkapata chakula, mkaenjoy. Sasa mwenzio ametangulia mbele ya haki.
Kwanza SUNDAY alikuwa ni mwana Simba, Simba kindakindaki. Wiki iliyopita alikuwa anacheza Yanga, ni Kagera Sugar, ambapo alifungwa kama goli 3 hivi, yani Yanga ilishinda.
Aliniambia bwana, njoo tufanye kipindi huku, niko peke yangu kwa sababu na Mashujaa. Kwa sababu yeye anafanya kipindi na DJ Muta. Sasa DJ Muta yuko likizo. Akaniambia Kasiga, nataka wewe tufanye kipindi mimi na wewe. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kufanya kipindi wakati Yanga inacheza. Akaniambia wewe nenda tu, lakini utapigwa tatu huko. Lakini zile tatu alizozizungumza ndo tuliwapiga Mashujaa. Kwa hiyo nikarudi pale tukataniana sana na nini. Yaani kuna vitu ambavyo nitamkumbuka sana SUNDAY. Yaani
Pole sana Siga.
shukuru Mungu.
Na pole kwa channel cha.
Mungu ni mwema, ataendelea kutusaidia, atatutia nguvu na pia amtie nguvu shemeji yangu.
Kwanza pole sana
Asante sana, asante sana.
kwa heshima na taadhima ya watu ambao wanakutazama sasa hivi, wanatamani wafahamu jina lako kwanza.
Mimi naitwa Nelson Ephraim Munema, ni mwandishi wa habari kutoka Channel 10 na Radio Magic FM. Yes.
Pole kwa msiba.
Nashukuru sana na pole kwako pia kwa sababu ni pigo kwa tasnia.
Tunamshukuru Mungu na tunasema kazi yake haina makosa.
Naam, ni tukio ambalo limetuhuzunisha sana. Imekuwa ghafla sana kwa hili pigo ambalo limetupata. SUNDAY Mwakanose mimi nimemfahamu kwa kipindi cha miaka 10 sasa, nikifanya naye kazi African Media Group Limited. Na wakati wote tumekuwa ni watu wa karibu sana, tukishirikiana kwa kila hali na mali, kwa sababu sisi taasisi yetu tunaishi kifamilia. Tuna mfumo wa kijamaa kwamba la SUNDAY la kwako, la kwako la Kasiga, kwa hiyo tupo kifamilia zaidi. Kwa hiyo tunajuliana hali wakati wote, tunafurahiana, tunaishi vizuri na kujuliana hali. Na SUNDAY kwa kipindi chote ambacho tumekuwa naye, mimi ambavyo nimekuwa nikimfahamu, amekuwa ni kaka mchangamfu, mcheshi, mtu wa utani wakati wote. Hauwezi ukamzungumzia SUNDAY ukampishanisha na klabu ya Simba, kwa maana alikuwa shabiki mkubwa sana wa Wekundu wa Msimbazi, na wakati mwingi ukimtazama kwa wiki, haivuki wiki hajavaa t-shirt ya Simba na kutembea nayo. Kwa hiyo ilimaanisha kabisa kwamba huyu ni mshabiki kindakindaki, na wakati wote ukutana naye kwa ni mtu wa kumtania tu, bwana vipi wewe unaendeleaje huko? Na mimi nakotoka huko tuna utani wa kiasili, kwa hiyo ilikuwa inanoga kwenye mazungumzo yetu ya kila siku. Na hata mara ya mwisho juzi, siku moja kabla ya Christmas, nilikuwa naye ofisini na tukataniana sana, bwana inakuja hii Christmas, mechi kubwa zinakuja na nini. Ucheshi ulikuwa mwingi sana. Na mimi bahati nzuri ilikuwa ni kwamba kipindi changu kipo siku ya Jumapili, achilia mbali vya katikati ya wiki, Morning Magic na vinginevyo, lakini na kipindi Jumapili cha Kuruzi la Vijana. Sasa nikimaliza mimi kipindi anafuata SUNDAY Mwakanose pamoja na DJ Muta. Kwa hiyo ilikuwa namaliza mimi ndo anafuata wao. Kwa lazima niwatambulishe kwamba wanafuata SUNDAY Mwakanose pamoja na DJ Muta. Kabla hajaingia akiwa kwenye kipindi tunataniana. Na wakati mwingine mara nyingi kipindi kimalizika saa 10, ule ni muda ambao mechi huwa zinaanza nyingi za ligi kuu ama kwingineko. Kwa hiyo kama Simba inacheza, mimi nikitoka nje namletea matokeo, bao ushapigwa huku mzee. Na namfanyia vurugu hata akiwa hewani, lakini katika mapenzi mema kabisa. Naye akishaniona tu ananiambia vipi, naambia ushaumia. Anacheka pale hata kama kafushinda yeye, lakini ananiambia ushaumia sana leo. Unaona, basi kwa sababu kuna TV pale anaangalia na nini, ananyoshia kidole, ananiambia mshamba wewe, hebu jiangalie vizuri na timu yako mbovu mbovu. Kwa hiyo tumekuwa tuna ucheshi wa namna hiyo kwenye maisha yetu ya kila siku. Nitamkumbuka, amekuwa kaka bora sana. Kaka bora kwa maana alikuwa mshauri mzuri. Hata kama ukiwa na jambo lako akikukuta, yeye ameshanizoea mimi ni mtu wa namna fulani. Kwa hiyo akinikuta tu ananiambia wewe vipi wewe, mbona kama uko sawa? Ananiambia kuna kitu fulani hakiko sawa. Nini? Hiki, pita huku, fanya hivi, fanya hivi. Anasolve masuala mengine yanaendelea. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa mengi. Ni pigo kubwa sana kwetu kama tasnia ya habari, na wakati huu hasa ambako ndio mambo yanapamba moto kwamba sasa kwa umri wake tulikuwa tunategemea kwamba sasa ujuzi na maarifa ambayo amekuwa nayo kwa muda mrefu yaweze kutusaidia sisi kizazi ambacho tunakuja, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
Pole sana.
Yes, nashukuru sana.
Na taarifa yenyewe jinsi ambavyo ilikufikia ilikuwaje?
Taarifa ilikuwa ghafla sana. Ilikuwa ghafla sana kwa sababu najua msimu huu ulikuwa na masikukuu ndani yake na mambo mengi ya kifamilia, kwa hiyo hata simu hazikuwa karibu sana na mimi kwa sababu nilikuwa kidogo niko karibu sana na familia. Sasa kaja kunipigia simu jana, dadangu Kisa Mwaipiana. Kanipigia simu nikaita, kuna simu inaita, nikachukua napokea, vipi? Akanambia umepata habari? Nikamwambia sijapata habari. Ananiambia kakako SUNDAY amefariki.
Nikamwambia imekuwaje tena? Sema aliugua ghafla akapelekwa Mloganzila, lakini ndo Mungu kampenda zaidi. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe hapa, yaani nahisi kama nakutana naye, yaani naona bado yupo. Asubuhi wakati naingia ofisini napita kwenye corridor zile ambazo tunakutana SUNDAY kila siku. Yaani naona kabisa kama naenda ofisini kwake kama nitamkuta SUNDAY. Yaani natamani niingie transmission nimkute pale SUNDAY. Bwana sasa magazeti yako wapi? Sababu nikifika asubuhi tunasoma magazeti. Kuna kuta yale magazeti yanayo pale. Yaani naona bado yupo. Yaani siamini kama SUNDAY amefariki. Lakini sasa hatuwezi tukajitenga na uhalisia na mapenzi ya Mungu. Lazima tukubali kwamba Mungu amechukua kilicho chake.
Neno lako ni lipi kwa familia?
Kwanza tunawapatia pole sana. Tunawapatia pole sana, na Mungu ametupa hili pigo zito, anaamini kwamba tunaliweza. Na mitihani kama hii inatokea na matatizo kama haya hayana pa kutokea zaidi ya sisi binadamu. Kwa hiyo familia naipatia pole sana. Poteza kijana shupavu miaka 49, ni kijana ambaye nchi inamtaka, taifa linamtaka, tasnia inamhitaji, baba wa mtoto, mume wa mke, na sisi kama Channel 10 Magic FM bado nguvu kazi yake tulikuwa tunahitaji zaidi, mawazo yake, ukomavu kwenye tasnia. SUNDAY anapenda muziki na amekuwa mtangazaji wa kipindi cha dansi kwa muda mrefu sana. Bado tasnia yake ilikuwa inamhitaji. Kwa hiyo nawapatia pole sana familia ya mzee Mwakanosya, ndugu jamaa na marafiki, na tuko hapa msibani ili kufanya matendo ya kiutu kwa maana ya kufarijiana katika msiba huu mzito tuliokuwa nao.
Majina naitwa Happiness Christopher.
Wewe na marehemu SUNDAY mlikuwaje hapa mtaani?
Sisi ni kama majirani.
Na taarifa ya SUNDAY kuanguka ilikukuta ukiwa wapi?
Ilinikuta nikiwa kwangu ndo nikapata taarifa hiyo.
Na ulifanya nini kama jirani?
Nilishtuka sana, ikanibidi nije mpaka hapa, tukaambiwa ni kweli. Mtu huyu ameanguka ghafla, ndo tukakaa kusikilizia kinachoendelea.
Ulibahatika labda kwenda hospitali na kuweza kuona hali yake?
Hapana, sikubahatika.
Lakini waliokuwa wanakwenda na wakirudi walikuwa wanasemaje kuhusiana na afya yake?
Walisema anaendelea vizuri na sisi tukawa tuna matumaini.
Na mara yako ya mwisho kuonana na SUNDAY kabla ya kifo chake ilikuwa ni lini?
Ilikuwa ni muda kidogo kwangu. Ilikuwa ni muda kidogo.
Na alikuwa ni jirani wa namna gani?
Kwa kweli alikuwa ni jirani ambaye alikuwa hana shida kwa kweli. Alikuwa ni jirani ambaye ni mtu wa watu. Yaani hata uwe na nini ukiongea naye ni mtu ambaye kwa kweli hapana.
Kwako ni kitu gani ambacho utakikumbuka?
Alikuwa ni mkarimu, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu ambaye hata uongee naye nini ni wewe na yeye.
Ushawahi kubahatika kuongea na mtoto wake?
Hapana. Mtoto wake sikuwahi kuongea naye.
Neno lako ni lipi kama jirani kutokana na msiba huu?
Kwa kweli sisi kama jirani tumeumia. Tunamwomba Mungu amweke sehemu salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.